Inawezekana mbali na kazi unayofanya ya kuajiliwa labda, lakini kuna jambo lingine ambalo unalifanya kujiongezea kipato zaidi. Hii tunaita side hustle. Inawezekana ni biashara, YouTube, freelancing. So kwenye video hii na share naye tips tatu jinsi ya kuweza kuendelea kuwa na motisha kwenye side hustle yako nyingine au mishe nyingine ambayo una ndoto kubwa sana kuhusu hiyo mishe, right? Coming up right after this. Karibu sana kwenye channel hii, mimi naitwa Zaid Gomero. Kwenye channel hii na share naye masomo chanya juu ya mambo mbalimbali katika maisha na kuhakikisha tunakuwa sehemu ya mafanikio yako. So kama upo interest na hilo, then subscribe na bonyeza alama kengele ili kupata taarifa kila ninapo upload video mpya. Hivi sasa kuwa na side hustle au mishe nyingine mbali na kazi ambayo unaifanya ishakuwa kawaida katika maisha ya mtu. Inawezekana ni kwa ajili ya kuweza kutengeneza kipato zaidi au kwa ajili ya kutimiza ndoto ya maisha yako ili siku moja ufanye kitu ambacho unachokipenda. So siku hizi kutokana na msaada wa internet imewezesha vijana wengi kutengeneza side hustle ambazo zinatupa mafanikio kupitia blogs, freelancing, YouTube, photograph, social medias and all that kind of stuff. Unamjua mtoto wa miaka 8 ambaye ana review toys YouTube, anatengeneza dola milioni 22 kwa mwaka kupitia channel yake. That's a lot of money, right? Hiyo ni pesa nyingi sana. Channel yake inaitwa Ryan Toys Review. Imekuwa ni channel ambayo ina mafanikio zaidi na yenye faida sana kwa YouTube. Leo hii kuna blogs na website nyingi hapa hapa kwetu Tanzania zinatengeneza pesa nyingi, lakini kutengeneza side hustle au mishe nyingine na kuweza kufaidika au kufikia mafanikio si jambo rahisi, right? Lazima niweze kupa hilo angalizo. Kuna changamoto nyingi ambazo unatakiwa kukabiliana nazo na uwe na uvumilivu and all that kind of stuff. So kwa mara ya kwanza kama unataka kuanzisha side hustle kama side project au mishe nyingine na kuweza kutengeneza pesa ya ziada, unakuwa na ile motisha ya juu sana, unakuwa so motivated kuanzisha YouTube channel, unakuwa so motivated kuanzisha blog au website au kuanzisha labda a course labda au kuanzisha freelancing account ambao unaweza ukauza content ambazo unaweza kuwa unazitengeneza gigs mbalimbali and all that kind of stuff. So ile motivation inakuwa juu zaidi, inakuwa una hamu sana ya kuweza kufungua YouTube channel, right? Labda kuna sifa ambayo umesikia za YouTube channel, labda unaweza kutengeneza pesa au unaweza kufanya nini and all that kind of stuff. So unakuwa na ile motivation kubwa sana ya kuweza kuanzisha YouTube channel, right? So hiyo moment, hasa kwenye hiyo moment unaweza kuona kuwa ndoto yako ya kile ambacho unachokifanya inawezekana, na unaweza kuona jinsi gani mambo mengi ambayo utayafanikisha kupitia hicho ambacho unataka kukifanya, lakini haitakuwa rahisi, haitakuwa safari rahisi. Kadri utavyoendelea kuchukua hatua, actually unaweza kufeli zaidi, right? Actually unaweza kukutana na changamoto nyingi, unaweza kukutana na vikwazo vingi, right? So hiyo inaweza pia kufanya ukakata tamaa kwenye side hustle ambao unataka kuifanyia kazi. Unaweza kuona kabisa mambo hayaendi kabisa, things are not moving. Hii inaweza kufanya ukakata tamaa na ukaachana kabisa na hiyo side hustle, ukaendelea na kufanya kazi ambayo inakulipa mshahara wa kila mwisho wa mwezi, right? Na bado unauona ni mdogo. That's why kwenye video hii na share na wewe tips tatu jinsi ya kuendelea kuwa na motisha kwenye side hustle yako nyingine au mishe nyingine ambayo unaifanya, mbali ya changamoto unazokutana nazo, mbali ya vikwazo ambazo unazokutana nazo, bado utaendelea kuwa na ile motisha na kuendelea kuwa na imani kuwa one day utakuja kufaidika na hiyo side hustle ambayo unaifanya. So tip ya kwanza ni pata matokeo ya haraka. Vitu ni rahisi na unaweza kuwa na motisha kubwa unayohitaji pindi utakapoona matokeo ya haraka. Matokeo chanya yana motivate sana, right? Pindi utapoona things are moving, utapoona una progress katika side hustle, katika side yako ambayo, katika side hustle ambayo unahangaikia, katika mishe nyingine ambayo unaifanya, right? Unaona kwamba vitu vinaenda, unaona kwamba matokeo chanya unayapata, things are moving, una progress. Obvious lazima utakuwa na motisha ya kutosha na utakuwa unafanya kazi kwa bidii sana kwa sababu unaona kabisa hichi kitu kinalipa, right? Fikiria nini kitatokea pindi utakapofanya kazi kwa bidii kwa miezi mingi na hakuna chochote ambacho kinachoendelea, hakuna matokeo yoyote mazuri ambayo unayaona. Utapoteza matumaini na side hustle yako, right? Au mishe ambayo unaifanya. Na hii ndio maana unatakiwa kupata matokeo ya haraka katika kile ambacho unachohitaji katika hiyo side hustle yako ambayo unahangaikia, kama ni YouTube, kama ni freelancing, kama ni blog, kama ni website, kama ni biashara and all that kind of stuff. You need to get that results faster. Hii itakupa motisha kuendelea kusukuma zaidi ili uweze kufika mbali au katika level ambayo wewe ulikuwa unahitaji. Na hii ndio maana unaona wengi wanakata tamaa kwenye biashara haraka, wanakata tamaa kwenye YouTube, wanakata tamaa kwenye website, wanakata tamaa kwenye freelancing haraka kwa sababu hawapati matokeo chanya kama yale ambayo walikuwa wanatarajia kwa haraka na kutokuwa na uvumilivu pia. Fikiria kuhusu YouTube. Unaweza kufanya kazi kwa bidii ukaupload in weekly basis au daily basis, lakini bado unaona channel yako haikui kama ulivyotarajia.
Je, hii ishawahi kutokea? Fikiria kama wewe ni freelancer, right? Unatengeneza gigs, watu wanakuja kutembelea kwenye website labda ambazo unatengeneza gigs, lakini watu bado hawanunui, na unashafanya kazi kwa bidii, usha invest muda wako, pesa yako, lakini unaona bado watu hawanunui kazi zako, labda hawajapendezwa na kile ambacho unachofanya. Obvious hii inaweza kukata. Obvious unaweza kukata tamaa pale ambapo unapoona kwamba things are not moving. Fikiria kama no, side hustle yako ni biashara ambayo umefungua, unaona things are not moving, unaona hakuna wateja ambao wanakuja kununua bidhaa yako and all that kind of stuff. Kikubwa ni kuwa na uvumilivu na kuamini katika kile ambacho umekianzisha kuwa siku moja kitakuja kufanya vizuri huko mbeleni. Unaona mambo hayaendi kabisa, hakuna progress. Hii inaweza kukatisha motisha na kukata tamaa kabisa, na ndio maana unatakiwa kujua strategies, unatakiwa kujua strategies muhimu na tools muhimu ambazo zinaweza kufanya kukuza channel yako au ambazo zinaweza kufanya kukuza side hustle yako ambayo unaitumia. So na recommend hii kwako kama wewe ni YouTuber na unaona channel yako haikui, you've been struggling na channel yako, you've been struggling to get views, you've been struggling to get subscribers na bado unaona kwamba haikui, then jaribu kutumia TubeBuddy. TubeBuddy ni tool ambayo inaweza kusaidia wewe kuweza kurank video zako, inakusaidia kuweza kutafuta keyword kabla huja upload video yako, inakusaidia kuweza kuandika titles, inakusaidia kuweza kuandika descriptions, inakusaidia kuweza kupata tags ambazo zinasearchiwa zaidi na watu. So nimeweka link chini ya description, unaweza kuclick hiyo link au juu hapa kwenye card itakupeleka moja kwa moja kwenye TubeBuddy. Unaweza ukaanza for free au unaweza kununua pia ili ukaweza ku unlock features nyingi ambazo zitakusaidia kuweza kukuza channel yako vizuri. So hii itakupa motisha pale pindi ambapo utapotumia tools na strategies mbalimbali ambazo zitakuletea progress kwenye channel yako au kwenye side hustle yako au kwenye mishe yako nyingine. Itakupa motisha kupata hamasa ya kutengeneza na kukuza zaidi side hustle yako kwenye level kubwa na kufaidika nayo. Now, tip ya pili ni chagua niche unayoipenda. Niche ni maudhui ambayo unayopenda kuyafanya, kama ni kwenye YouTube, kama ni kwenye website yako, kama ni kwenye biashara yako, whatever. Sababu niche inapokuja kwenye YouTube ina maana kwamba unaweza kuwa na channel ambayo inaweza kuwa na niche labda ya motivation, au unaweza kuwa na channel ambayo labda inakuwa na niche ya mapishi, au labda niche ya toy reviews, au labda niche ya games. So hizo ni niche. So unatakiwa kuchagua niche ambayo unakuwa unaipenda kuifanya. Kama ni kwenye biashara, chagua biashara ambayo unapenda kuifanya. Njia pekee ya kuwa na motisha na kufanikiwa katika side hustle yako au mishe nyingine ni kupenda na kufurahia unachokifanya. Vinginevyo, mwanzo utajisikia sawa kufanya, lakini baadaye utajiforce tu kwa sababu you don't love it, right? Utaanza kujisikia hauna motisha, na kwa hali hiyo kazi itakuwa kwako ni kama mateso tu, na nina uhakika hautotaka hiyo itokee, na nina uhakika pia kama utachagua niche ambayo huipendi, then kupata tip ya kwanza, kupata matokeo ya haraka katika tip ya kwanza ambayo nimetoka kuzungumzia itakuwa ni ngumu kwako na itakufanya ukate tamaa mapema sana. Epuka hisia zote hizi hasi. Siku zote chagua unachopenda kufanya. Mfano, mimi napenda personal development stuff, na ndo maana napenda kuinspire watu kufanikisha ndoto zao, malengo yao, right, kutokana na my own experience. Na hii ndo maana nikaanzisha YouTube channel yenye niche hii, na kitu ambacho nachopenda kufanya na kinanipa msukumo kila siku na kutengeneza videos kila wiki. Moja katika interview ya Steve Jobs alishawahi kusema moja katika sababu ambayo amefanikiwa ni kwa sababu ya passion, mapenzi. According kwa Steve Jobs, kuwa na mafanikio ni ngumu na kuna changamoto nyingi sana. Ila hii ndo maana wale waliokuwa hawana mapenzi na wanachofanya huacha na kukata tamaa, ila wale ambao walioona mapenzi katika vile ambavyo wanavyofanya au wanakuwa na mapenzi na katika kile ambacho wanavyofanya, then wanaendelea kufanya wanachokipenda na mwisho wa siku wanafanikiwa. So chagua niche ambayo unaipenda. Moja katika wakati naanzisha YouTube channel hii, nilikuwa naangalia sana video za watu wengi sana, right? Na ili neno lilikuwa linatajwa sana, chagua niche ambayo unaipenda, chagua niche ambayo unaipenda, chagua niche ambayo unaipenda. Then nikajitahidi kufuatilia niche ni nini, then nikaamua kufanya kile au kuchagua ile niche ambayo unaipenda ambayo ni hii. So kama unataka kupata results faster, kama unataka kupata matokeo ya haraka kama tulivyoongea kwenye tip ya kwanza, then hii pia itakuchangia kupata matokeo ya haraka, kwa sababu unatakiwa kuchagua niche ambayo unaipenda. Kama utakuwa na niche ambayo unaipenda, then utaweza kupata matokeo ya haraka kupitia YouTube, utaweza kupata matokeo ya haraka kupitia website yako, kama utakuwa unaandika sports, kama utakuwa unaandika masuala personal development and other kind of stuff, kama ni vitu ambavyo unavipenda, then chagua niche ambayo unaipenda. Chagua biashara ambayo unaipenda. Hii itakufanya kutokata tamaa, hata kama product yako haitafanya kazi vizuri, hata kama product yako haitauzika, hata kama kutakuwa hakuna wateja, but always be there kwa sababu you believe in what you do and you love what you do. Tip ya tatu ni kuwa focus kwenye mfumo ulivyo. Kuwa na lengo ni muhimu, lakini pindi linapokuja swala la kutengeneza matokeo chanya, unahitaji kuwa focus kwenye mfumo na kupata hayo matokeo. Mfano, napenda kutengeneza channel yenye mafanikio, lakini siwezi kukaa tu na kufikiria kama nitafanya hivyo then hakuna chochote kitachotokea. Nini cha kufanya? Nahitaji kuwa focus kwenye mfumo ambao utanipa matokeo chanya, mfumo wa kutengeneza na kuchapisha maudhui bora ambayo yatagusa maisha ya watu, na kuwa na mpango wa kutengeneza kazi za mwendelezo, yani consistently content au videos, na kufanya kazi kwa bidii kwa kukuza channel yangu kila siku kwa kutumia strategies na tools mbalimbali. Huu ni mfumo. Lakini sasa watu wengine wanafeli kupata matokeo wanayotaka kwa sababu wanafocus kwenye lengo tu au kwenye malengo tu, hawafanyi vile mfumo unavyowataka. Imagine unataka kupata six pack, hilo ndo lengo lako, lakini unahitaji mfumo pia, workable plan, mfumo mzuri wa mazoezi. Haijalishi ni nini unataka kufanikisha, unahitaji kuwa focus kwenye mfumo husika. Na pindi ukiwa focus kwenye mfumo na kufanya maendeleo, utajisikia vizuri, utaanza kuona matokeo chanya kwa sababu unapiga hatua, na hii itakufanya kuwa na motisha ya kufanikisha lengo lako. Hizi tips tatu zina nguvu kubwa sana na zitakufanya kuendelea kuwa na motisha katika safari yako ya kutengeneza side hustle au mishe nyingine ambayo itakuwa na mafanikio kwako. Kumbuka, pata matokeo haraka, kuwa na mpango thabiti na mzuri, na tumia njia na tools mbalimbali. Kama wewe ni YouTuber, katika tools na recommend kwako tumia TubeBuddy ambayo itakusaidia kurank video zako, itakusaidia kutafuta keywords, itakusaidia kuweka tags ambazo ziko searchable, ambazo zinasearchiwa na watu, right? So TubeBuddy is the best for you kama wewe ni YouTuber, ni nzuri sana kwako sababu mimi ni shahidi pia ambaye naitumia TubeBuddy. So unaweza kubonyeza link juu ya card hapa, right? Au unaweza kubonyeza link ambayo ipo chini ya description. So fanya hivyo, hii pia ita boost motisha yako kwa kufanya side hustle yako kuweza kupata matokeo ambayo unayataka, ambayo unayapenda. Lakini pia kuboost motisha yako unatakiwa kufanya side hustle ambayo unaipenda, then tengeneza mfumo na kuwa focus kwenye huo mfumo. Natumai tips hizi tatu zitakupa msaada mkubwa sana kwako, kwa sababu mimi ni shahidi wa hizi tips tatu, na kama unapitia wakati mgumu kwenye side hustle mishe yako right now, fuata tips hizi tatu. Na kama utapenda hii video na upo tayari kufanya kazi hichi ambacho tunachoshare na wewe, then like hii video, comment na share kwa watu wengine, kwa sababu always sharing is caring. Yes, you know theme yetu nyingine sasa hivi. So share kwa watu wengine ili wapate kujifunza zaidi. Yes, kwa sababu ukishare watu wengine wanaweza kupata maarifa haya na kuweza kufanya mambo mengi zaidi na kufika mbali zaidi. Lakini pia usisahau kusubscribe channel hii na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kila napo upload video mpya, kwa sababu ni njia pekee ya kuweza kusupport channel yangu ili niweze kutengeneza content nzuri zaidi. In the meantime, see you in the next video.